Manabii bandia, manabii wa ukweli na mpinga Kristo. Bandia, wa uongo. Nilikufunza nikakuambia unapaswa kujua kati ya bandia na uongo. Bwana asifiwe sana. Biblia haiongei kuhusu manabii bandia. Biblia inaongea kuhusu manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Na uelewe kazi ya nabii wa uongo yomfanyia shetani kazi. Nabii wa uongo anamfanyia nani kazi? Kila mara mtu yeyote akiinuka kinyume na kazi ya Mungu, automatic unamfanyia shetani kazi. Kila mara unapoinuka kinyume tu na kazi ya Mungu, watumishi wa Mungu bora wako real na ni wa ukweli, ujue automatic spirit ya shetani ndio imekuchukua imekutumia. Kama uko kwa Mungu huwezi pinga kazi ya Mungu na huwezi pinga wa Mungu. Kama uko kwa Mungu huwezi pinga vya Mungu na huwezi pinga watu wa Mungu. Sasa tofautisha nabii bandia na nabii wa uongo. Nilikwambia nabii wa uongo vitu yake ni real. Nabii wa ukweli vitu yake ni real. Real ni kumaanisha kwamba inatendeka. Na nilikwambia Haruni alichukua fimbo ya nani? Si fimbo ya Musa. Akaiangusha ikakuwa nini? Ikakuwa nyoka. Waganga na wachawi wakafanyaje? Wakaangusha fimbo zao zikakuwa nini? Hizo zote mbili, ya Haruni, ya Musa na ya wale waganga na wachawi. Hizo vitu zilikuwa real ama zilikuwa fake? Fimbo kugeuka ikuwe nyoka, is that real? It is real. It is real because it has happened. So, ikiwa real haimaanishi ni ya ukweli. Sisi hatutafuti ya kwamba hiyo muujiza ni real, tunatafuta hiyo muujiza ni ya ukweli. Wakristo sikieni hii, Wakristo sikieni hii. Umebarikiwa saa zingine kunisikiliza ujumbe zingine zinakuja hapa. Wacha nikwambie umebarikiwa. Hatutafuti ya kwamba ameombea mtu akapona. Tunatafuta uponyaji ya ukweli. Kwa sababu shetani anaguruma kama, na Yesu ni nani? Yesu ni nani? Simba. Shetani anaguruma kama, so tunatafuta nani sisi? So anaguruma kama Yesu, lakini siyo Yesu. Lakini ukisikiliza Yesu vile anaguruma na ukisikiliza shetani vile anaguruma, wanaguruma the same, but moja, zote mbili ni real, lakini moja si ya ukweli. Moja sio ya ukweli, moja ni ya uongo na moja ni ya ukweli. Nabii wa uongo atatabiri na itatendeka. Wakristo hatukubaliani na yeye kwa sababu alitabiri na ikatendeka. Tunakubaliana naye kwa sababu ni ya ukweli. Ni nini tunatafuta? Tunatafuta the truth. Kama kuna kitu hakuna kwa shetani na hatawahi kuwa nayo, ni kitu kinaitwa ukweli. Because ukweli ni Kristo Yesu. Kama kuna kitu hautawahi pata kwa nabii wa uongo ni ukweli, maana yeye ni muongo. Yeye ni nani? Yeye ni muongo. Kwa hivyo miujiza yake atatabiri itatendeka, lakini yote ni ya nini? Ni ya uongo. Ataombea mtu atapona, lakini ni nini? Yote ni ya uongo. So hatutafuti ya kwamba huyu mtu ni real, miujiza yake ni real. Hapana, kwa Ukristo hatutafuti hiyo. Kile tunatafuta ni kwamba hii miujiza ni ya ukweli, yaani ni ya Kristo. Na nikakwambia bandia, mani asilimia kubwa tumejawa na manabii wa bandia. Manabii wa bandia ni wengi sana. Kuna ka clip Tobias alituma kwa WhatsApp group ya church. Huyo si nabii wa uongo, huyo ni bandia.
Wale wao wana stage manage vitu, wale sio manabii wa uongo, wale manabii wa nini? Bandia. Wale wenye wanaongea na mtu kwa ofisi, anamwambia shida yake, alafu akikuja huko anajitokezea anamwambia hiyo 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 hakuna nguvu imegharimu. Hiyo imegharimu nini? Hiyo tu ametumia akili. Hiyo ni ka drama. Geukia mwenzako mwambie drama. Ama lugha mzuri, geukia mwenzako mwambie hiyo ni acting. So kazi ya nabii bandia ni kufanya nini? Kuact. Na tunajua kuact sio nini? Sio real. Jackie Chan, eh? Mimi naangalia movie ya nani? Ya Jackie Chan. Jackie Chan anaruka kwa ghorofa huko 18 na anaruka mpaka chini. Ni real ama si real? Ni real. But ni ukweli ama ni uongo? Ni uongo. Lakini ukiangalia hii anaruka, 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 anaruka. Ni real, anaruka. Lakini ni uongo. Wewe si wa kusumbuliwa na kitu kwa sababu ni real. Wewe unatafuta ukweli. Geukia mwenzako mwambie tafuta ukweli. Mchape kofi ya mgongo mwambie natafuta ukweli. Mimi ndo nimekupea ruhusa ya kuchapa, mimi ndio mdosi. Chapa kofi pa, mwambie tafuta ukweli. Na nyingine nikakufunza ni mpinga Kristo. Hatungojei pinga Kristo akuje. Pinga Kristo aliingia kitambo sana, na hata sasa amekuwako. Amefanya nini? Amekuwako na yupo na anaendelea. Na mpinga Kristo rasmi ni elimu. Mpinga Kristo rasmi ni nani? Ni elimu. Ni elimu iliyo kinyume na Kristo. Elimu ambayo haikubaliani na mambo ya nani? Haikubaliani na elimu ya Mungu. Good news. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye anaitwa nani? Pinga Kristo. Hatungojee mtu yoyote. So tuko na wapinga Kristo everywhere. So mtu yoyote atainuka kinyume na kazi ya Mungu, huyo ni mpinga Kristo. So be very careful, usiwe hata wewe ni mmoja wa nani? Wapinga Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Tutaenda deep kwa hii, nitakuja chukua moja moja hivi nikupeleke deep zaidi, nikupeleke deep. Na kwa sababu siku hizi vitu ziko kwa online, nikudownloadie manabii wa bandia, wa uongo na wa ukweli. Wacha nikuambie, si uko na roho wa Mungu? Si roho wa Mungu anafanya kazi ndani yako? Na ni roho wa Mungu anafanya kazi ndani yake. Akiwa Nigeria, Kenya ataperform, your spirit will sense, it will touch you. That's why nakwambiaga Apostle James Ng'ang'a, huyo ni nabii wa ukweli. Separate Ng'ang'a na karakta zake na zile mavituko anafanya. Wachana na hizo. Wachana na nini? Hata Elisha alikuwa na nini? Elisha alikuwa na nini? Na ugonjwa wake, na ni mtumishi wa Mungu. Wachana hii vituko ya Ng'ang'a. Wachana na hiyo vitu, wachana na hiyo. Wachana na but kwa mambo ya Mungu, Ng'ang'a ni wa ukweli. Kila mara nikimsikiliza Ng'ang'a akiombea watu akifanya nini, huwa inanitouch nikiwa kwa nyumba. Hata zingine huwa nalia. Lakini kuna watu wanafanya vitu hauhisi chochote katika roho. Wacha nikuambie, ufalme wa Mungu ukioperate unatuma signal kila mahali, kwa sababu roho inayofanya kazi ndani yake ndio inafanya kazi ndani yako, itakushuhudia. So unapata kwamba mhubiri anafanya jambo, unapata linakukata ndani, unapata linakugusa mpaka unalia. Mimi kuna Ng'ang'a, kuna wakati aliletewa kijana alikuwa na kansa, umekula hivi mpaka inamwaga mwaga mate, mpaka ukiona unasikia unatetemeka. Ng'ang'a akaomba na yeye mpaka unaonea huyo mtu huruma. Na baada ya siku kadhaa tena hiyo picha inaletwa, unaona amefanya nini. Lakini kuna wengine wanaleta, hata ukiangalia unaona kuna kitu hapa. Hii ni visarakasi zao. Bwana Yesu asifiwe. So njia rahisi ya wewe kujua nabii wa ukweli ni vile nimesema tupime kila, na tutatumia nini kupima kila roho? Tunatumia roho wa Mungu. Roho wa Mungu anakushuhudia nini? Anything ya ukweli, the Spirit of God ata witness kwa hati yako. Kuna mhubiri mkubwa sana, nafikiri alikufa Nigeria, Watu walikuwa wanamsikiliza, walikuwa wanamsikiliza, wanamsikiliza sana. Mimi kila nikimsikiliza nilikuwa nasikia off. Off. Hiyo ilikuwa inaniambia hapa hapana, hapana, hapa hakuna roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapana kimbia kusikiliza na masikio, kimbia kusikiliza na spirit na roho wa Mungu ndani yako. Atafanya miujiza, atafanya vitu vyote, lakini spirit anakuambia hapa zi. Hapana tufuata mtu kwa sababu ako na watu wengi, especially watu ambao wamejaa watu wengi, you need to be very careful na wao, na utafutilie ujue ni kwa nini watu wanaenda hapo, wanaendea miujiza ama wanaendea Yesu. Be very careful. Tusome kitabu cha Waefeso alafu nikaribishe mhubiri. Waefeso ngapi? Tumesema Waefeso ngapi? Kama hatujasema. Waefeso 4. Ukosefu wa elimu ya Mungu, ukosefu utasababisha mambo haya. Jumapili iliyopita nilitaja kadhaa. Nilisema ya kwamba ukosefu wa elimu ya Mungu itakufanya uamini kila kitu. Bwana asifiwe sana. Amen. Unapata ya kwamba when you deal with a fake prophet, watu wanaanza kuambia do not judge. Do not judge. When you are dealing with a fake prophet, we don't use the word do not judge. Tuna point what is wrong, tunasema huyu si sawa. Hapana, unaweza kutupeleka lugha ya watu wajaokoka. Au si hukumu, wewe si Mungu. Hapana, tuko na vitu za kupima. We have the spirit of God ya kupima hii ni sawa na hizi. So watu ambao hawajaokoka wanapenda sana kutumia hiyo jina, do not judge. Una judge kwani wewe ni Mungu? No, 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 no. Kwani kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4:1 ni ya kufanyia nini? Si ni ya kujaji tujue ni ya ukweli ama ni ya nini? Ni ya uongo. Na ukipata ni ya uongo wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. So tulisema ya kwamba ukosefu wa elimu ya kweli ya Mungu, ukosefu wa elimu ya kweli ya Mungu, maana kuna elimu ya uongo ya Mungu. Ukosefu ya elimu ya kweli ya Mungu utakusababisha kila kitu utaamini, kila kanisa utasema ni kanisa. Mango kuja, unajua kanisa ni roho ya mtu. Unajua mahali popote, hapana, hatuendi na hiyo sisi. We are careful. Tell your neighbor I'm careful. I'm careful. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema ya pili, utakoniwa. Wajinga ndio wali wao. Wajinga ambao wameokoka. The other day I said a powerful believer. Nilisema aje? A foolish believer is a powerful believer. A foolish, simrudie nyuma yangu. A foolish is a powerful believer. Utajijazia huko kwingine. Tusome Yohana wa Efeso 4:11, tuanzie pale. Nasema hivi, naye na nini? Naye alitoa wengine kuwa nini? Mitume, na wengine kuwa nini? Manabii, na wengine kuwa nini? Wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. What are the qualifications? Sasa sikiliza. Sijui kama naweza kuhubiri tena kwa ndani huu Kenya Mungu ametuma. Now, tofautisha between, is it First Timothy chapter 3 verses 1 or second? Tofautisha Timothy chapter 1 or chapter 2, first or second Timothy chapter 3. Tofautisha na hii kabisa. Hivi vipawa na mambo ya utendaji kazi katika nyumba ya Mungu, lazima mjue jinsi ya kuelewa hizi vitu. Lazima uelewe Paulo akiongelesha Timothy alikuwa anamuongelesha kuhusu akina nani. Pale akiongea kuhusu wazee wa kanisa, ambaye inaongea kuhusu atamanie kazi ya nani? Ya askofu, anatamani kazi. So nilikuambia tuko na maaskofu mara ngapi? Soma Biblia. Ndio kama zangu mwambie somaga Biblia. Tuko na maaskofu mara mbili. Tuko na wale wametamani kukua nini? Na kuna wale through process they have become bishops.
Okay, kazi yetu apostles is to correct doctrine. Amen. So zile vitu zote zinaongelelewa pale ni tofauti tofauti sana na Ephesians chapter 4 verses 11. Hawa ni watu wawili tofauti. Wale pale ni watendaji kazi wa kanisa ambao wanakuwa appointed na pastor. Kumbuka kuna watu ambao mimi as a pastor I appoint you. There are people I don't appoint them. I recognize the appointment of God in them. Nirudie tena. Kuna watu kwa kanisa, mi Simiyu as a pastor, Bishop of Winners, I have that authority to appoint you. As a pastor, as an elder, as who and who. Sasa na there are people I'm not the one appointing them. Ninatambua appointment ya Mungu ndani mwao. Sasa ya Timothy na hii tofautisha hizi ni vitu mbili. Hii appointment ambayo mimi ninapewa ni appoint watu, kuna qualifications. Iko na qualifications ambayo si unazijua? Si unazijua? Lazima awe mtu ako hivi, ako hivi, ako hivi about elders. Bwana asifiwe sana. Amen. So hiyo inapeana because of this now you qualify. Hizo ni guidelines ambazo ninapewa kwa point nayo mtu. But Ephesians chapter 4 verses 11 and 1 Corinthians chapter 12 verses 1. Hii ni kazi ya grace. Leo naona sasa kwama hapo alafu nawacha. Tusome hizi vitabu tatu alafu nikaribisha mhubiri. Mhubiri wa wazee amechamuka na injili moto sana. Na hii ninakupatia ni mzito. I know hii ni mzito. Ndio kama sababu hii ni mzito. Hii ilikuwa nafanya iwe ninahubiria mabishop na mapastors na mareverend. Lakini umebarikiwa maana unaenda huko. Ukifika huko utakuwa umejua. Hata mimi kuna siku nilikaa chini kama wewe. Sikuwahi jua nitakuwa hapa. Lakini Mungu alikuwa amejua. Sikuwahi hata siku hata moja nitakuwa pastor. Wala mimi sikuomba nikuwe pastor. Mimi nilikuwa nataka kuwa mwanajeshi. Mpaka wa leo iko kwa roho. Ndio kama sababu iko kwa roho. Mimi ningeua Alshababu wengi sana. Ningeua wengi sana hivi na mimi ni sharpshooter mbaya sana, najiamini. Hiyo najiamini ninayo, haisiwezi miss. Ndio kama zangu ambia haiwezi miss. Vile unaona nina shoot hivi message, ninge shoot risasi hivyo hivyo. KDF wakiniconsider naweza nikakuwa pastor huko ndani. Tuendage Somalia. Me I shoot and kill these people bwana. Lakini kwa neema, kwa neema I found myself nikikuwa directed ku preach. Nilikuambia mimi nilikuwako mtu wa haya, mtu ambaye anaona haya. Kuna haya muoga kusimama mbele ya watu kuongea, mimi hizo vitu na mimi hapana. Nilikuambia kwa shule yangu yote nilisoma, mimi sikuwahi andikwa kwa list ya noise makers. Unasikia vile nakwambia? Yes, and I have my report forms. Mimi hakuna siku niliwahi fanyishwa kesi. Hakuna miaka yangu yote kwa shule na nyumbani. Kwa sababu mimi nilikuwa mtu mpole, sipendi mambo mengi, napenda maisha yangu. So nilikuambia hapo kwa sababu tu mama alikuwa anatuchapa, lazima tuende wapi? Kanisa. Sisi kichapo tulichapwa kanisa, kwenda kanisa tulichapwa. Sasa lazima uingie kwa kusema memory verse na lazima uingie kwa kudance. Nilikuwa na dance wapi? Sisi ndio tulikuwa wale wa kwanza, ndio kwa pulpit kuwa wa mwisho. Sasa ukiona kuna watu hapa, ndio unaona vile mnakuja kwa pulpit, hizo vitu nazijua. Ukiona wakikimbia wa kwanza ni kwa sababu anataka akue wa, maana ukikuwa wa mwisho utakuwa wa kwanza hapa. So sisi tulikuwa kama backbenchers. Na tulikuwa tunataka kuimba Jesus life, na ile unainamisha. Mimi nilikuwa naogopa hata kusimama kwa watu naogopa. And I remember 2000 tulikuwa na camp ya Sunday school na teenagers Kisauni Full Gospel. Nilipewa zawadi ya handkerchief. Asumbui, asemi memory verse, apigi kelele, aombi kwa sauti, ako tu.
Hakuna kesi, hakuna, na niko na hiyo picha. Nitakutumia uone. Nikipewa zawadi, mtoto mpole asumbui watu. Wale wamekaa karibu na mimi mnajua kama si line ya injili mimi sina story ya kuongea na wewe. That's why ni rahisi kwangu kuingia kwa ofisi yangu asubuhi saa 12 natoka jioni. Ni kazi rahisi kwangu. Lakini Mungu kwa neema, tunasema kwa neema yake akaona wewe muoga, wewe mpole, utakuwa mtume wa taifa katika jina la Yesu. Nikajipata ninahubiri, nikashindwa hivi vitu vilitokea wapi. Siwezi kukupatia historia ya kuimba kwangu, siwezi kukupatia historia ya kuimba kwangu, mimi sijui. Siwezi kukupatia kuhubiri ati ni sijui. Hii yote tu ni neema. Mimi sio wale watu tulienda kufunga siku 50 ndio tukue wahubiri. Sasa sikiliza, mimi niko kwa Ephesians chapter 4 verses 11. Maandiko nasema naye alitoa wengine kuwa nini? Mitume, na wengine kuwa nini? Manabii, na wengine kuwa nini? Wainjilisti, na wengine kuwa nini? Wachungaji, na wengine walimu. Twende kwa Timotheo. Unichunguze ujue moyo wangu, he Mungu, uone kama ni first ama ni second? Ni first Timothy ama ni nani? First Timothy chapter 3 verses 1. Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya nani? Mimi sikutaka kazi ya askofu. Ni vizuri kusaidie hii, vizuri kusaidie hii, usaidike mpendwa. Mtu akibali ama akitamani. Kimombo inasemaje mwenye kuna kimombo?
Nasema this is a true saying, if a man desires
If a man desires.
the office of a bishop.
It has never been my desire to be a bishop. It has never been a desire for me to be a bishop. Na mpaka leo wengi kuanzia zamani, oh, sio ordainiwe kuwa bishop, sio ordainiwe kuwa bishop, si bishop, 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 bishop. Kutaka. So unapaswa uelewe tuko na maaskofu kwa sababu alitaka kuwa nini? Tukikaa chini tuwachunguze vitu nyingine, kuna vitu tutakosa ndani yao. Utampata ni askofu na ako tu na kanisa yake peke yake, ana pasta, ana nani, ana nini, hakuna structure, hata yeye mwenyewe kushikanisha harusi ya hawezi. Yaani kuna vitu ya hiyo ofisi hata hafanyi. Usiseme si askofu, utawaweka kwa kategori gani? Wale ambao walitamani. Na ukitamani Mungu atafanya nini? Hutimiza matamanio ya mioyo yetu. That's why, kwa sababu tuko na Wakristo wengi na wachungaji wanajudge sana wa maaskofu wengine. Sema sasa huyu ni askofu wa nini? Unaenda kwa ordination yake ya askofu, unaona ni yeye peke yake anaordainiwa. Ni yeye peke yake. Hakuna kitu kingine anakuambia, hakuna nini, hakuna nini. Yaani ile si askofu ya kazi, ile ni askofu ya kutamani. Kuanzia leo ujue kuna askofu ya kutamani na kuna askofu ya hata wewe uko hapo ukitamani kuwa askofu, kuja nikumwagie mafuta. Hakuna shida, hakuna kelele. Martin, ukisikia unatamani kukuwa bishop, kuja. Mimi nitakumwagia mafuta, kwani iko nini? Mtu yoyote akifanya nini? Akitamani kazi ya nini? Ya askofu. Hakuna shida. Napita naye. Atamanie kazi njema. Hiyo ni kazi. Afadhali kutamani hiyo kuliko kutamani kukua sijui nini na nini nini. At least hiyo ni afadhali, ni njema. Imempasa askofu awe mtu asiyelaumika. Sasa tunaona hapa tulisema katika kwa hawa wako na nini? Qualifications. Hawa wamepewa nini? Qualification. Na qualification ya hawa sio grace. You know, grace qualifies you. Wakati unahitaji kupelekana makaratasi kabisa kabisa, then grace haifanyi kazi. Utaenda soma Biblia yako vizuri sana.
Acha niiwachie hapo. Ukisoma, umeona imeanza kutuambia basi imempasa askofu au inaanza kutuambia anapaswa kukua aje. Na ya pili, tuko na askofu ambaye ni kazi, hajajiita, lakini unapata ya kwamba amefungua branch. Ukifungua branch, ule pastor akija atakuita aje? A branch pastor will call you automatic bishop. A branch pastor, because a bishop is an overseer. And oversee a lot of things. Bwana asifiwe. So tumesema tuko na ya kutamani na tuko na ile ya kazi. Hiyo jina inaletwa na kazi. Amen. Hiyo jina inaletwa na nini? Umefungua branch, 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 branch. Kuna wengine wanasema mimi si askofu, kuna wengine wanasema mimi ni askofu. Kuna watu nikikusanya nikileta hapa wananiita nani? Sijawaambia. Kazi ambayo nimefanya inawapea sababu ya kuniita nani? Askofu. Na vitu vingi ambazo ninazifanya tosha ni askofu. Ona ngoja niordainiwe ndio uamini mimi ni askofu. Sisi ni wakazi, kazi ndio inaanzaga, alafu sasa ndio tunakuja tunatangazwa rasmi. Lakini sisi wa kutangazwa tu. Haya, twende Wakorintho wa kwanza. Sijui kama kuna mtu ameelewa point hapo. So siku nyingine ukipata ni briefcase bishop, usikuwe na wasiwasi, ni sawa. Usimlaumu, ni sawa. Umenielewa? So umeelewa, tuko na bishops wa kutamani na tuko na bishop kwa kazi. Na kuomba ukuwe wa kazi, mimi sitaki ya kutamani. Ni Wakorintho wa kwanza 12 ama ni ngapi? Yes. Sijui kama kuna mtu anatofautisha hivi vitu tunaleta. Najaribu kukuonyesha ya grace na yenye si ya grace. Hivi vitu tunaongozwa na kutamani tamani, hizi vitu ya grace. Hizi vitu ambazo lazima ukuwe na qualification, hakuna grace hapo. Yeah, it's ni Bible sio mimi. So tofautisha mipangilio na mitaratara ya kanisa na ya dini na vile imeandikwa. Tofautisha hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tusome Wakorintho wa kwanza nikusaidie. 12:1 nasema nini? Basi ndugu zangu, kwa habari za karama za Roho Mtakatifu, these are gifts of the Holy Spirit. Ni nani anapeana hizi? Through the Holy Spirit. Ephesians chapter 4 verses 11. Ephesians chapter 4 verses 11. Nani tumeona akipeana? Kristo. Haya. First Timothy chapter 3 verses 1. Tumeona nani anapeana? Bishop. Anateua watu. Ukisoma hapo utapata ya kwamba sasa sawa. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu. Shida ya watu wamekosa ni nini? Kufahamu jinsi hizi vitu zinafanya kazi. Twende kazi. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mtaa mataifa, watu wa nini? Watu wa mataifa ni inamaanisha nini? Watu ambao hawajaokoka. Watu ambao hawajafanya nini? So zamani tulikuwa tujaokoka, tulichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Mstari wa 4 soma. Pana tofauti za karama. Pana nini? These are the giftings of the Holy Spirit. Sasa kwa hii we can pray together with you and you also uamini kwa sababu ya kupata kipawa, maana zinapeana. Zinafanya nini? Zinapeana na zinapeanwa kwa mtu yoyote. Basi pana tofauti za karama, mbali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni
Yule yule.
Inakuambia nini hapo? Sikiliza. Paulo anaambia kanisa la Wakorintho na anawatofautishia. Anawaambia kuna zenye Mungu anaachilia, kuna zenye Roho anaachilia, Na kuna yenye Yesu anaachilia. Sijui kama unaona hiyo. Umeona kwa Biblia yako? Turudie kusoma tena. Maana unahitaji kuelewa hii. Aha. Maana pana nini? Tofauti za nini? Karama, mbali Roho. So hapa ni nani anatajwa? Nani anatajwa? Haya, mstari wa 5. Tena pana tofauti za huduma. Kwa huduma ni nani anatajwa? Bwana. Huduma ya utume, huduma ya uinjilisti inahitajishwa na nani? Aha, alafu 6 anasema kisha pana tofauti za nini? Kutenda kazi mbali Mungu. Kwa nini Paulo ailete hivyo? Haya, tuendelee tusome mstari wa 8. Maana mtu mmoja kwa Roho, mtu mmoja anapewa karama fulani. Haya, turudi nyuma. Roho aliangalia nini ndiye akampea karama? Imeandikwa hapo. Soma hapo. Someni, nisaidieni kusoma. Roho tu aliamua kupeana karama ama aliangalia some qualification? Ali demand for qualifications. Read your Bible, read your Bible, read your Bible. Vile unasoma nataka unisaidie kuinterpret. Narudia tena. Mstari wa 8 nasemaje? Soma, some.
Maana mtu mmoja,
Some na kimombo, some na kimombo pengine nielewe.
for to one is given by the Spirit the
For to one is given by the Spirit
word of wisdom,
the word of wisdom.
to another.
Forget about another person. Now, what are the qualifications? In order for you to receive the gift of wisdom, what are the qualifications? No qualification. So qualification is the grace. So hapo Holy Spirit alikuwa anaangalia nini? Grace. Hapo ni nini inafanya kazi? Grace. Ephesians chapter 4 verses 11 nini inafanya kazi? Grace. Lakini 1 Timothy chapter 3 verses 1 qualification weka kwa meza. Weka kwa meza. Na zile zenye qualification naweka kwa meza, hizo ni kazi zetu sisi pastor kwa kuchagua leaders. Ingekuwa Musa anatoka kwa 1 Timothy chapter 3 verses 1, angequalify? No. Ingekuwa Abraham nani? Anatoka kwa Ephesians Timothy chapter 1 verses 3. 1 Timothy chapter 3 verses 1. Abraham angequalify? No. Kwa nini Musa angequalify? Ajue kuongea, ako na kigugumizi. So hiyo ingemdisqualify. Why did Moses qualify? Grace. No mistake. Hakuna udhaifu wako unaweza zuilia grace. Because your qualification haipatii grace power ya kukutumia. Hii ni mzito, inafaa wachungaji. Inafaa kuwa semina ya wachungaji. Joseph tungemchukua 1 Timothy chapter 3 verse 1, ange qualify. Wewe ni mtoto. Wewe ni nani? Wewe ni mtoto. Lakini kwa nini Mungu anaamua kumchukua? Grace. David. Samueli alikuwa mzee wa kanisa, alikuwa mtu wa dini. Alikuwa mtu wa nini? Na dini ndio qualify qualification. Alipofika kwa nyumba ya Jese, aliangalia watu, akaangalia ma CV za mandugu za Joseph, mandugu za David. Akasema huyu, ni huyu, ni huyu. CV. Akimwaga mafuta ikakataa, ikasema hapa si cha CV. This is powerful. Akamwaga kwa mwingine, akaangalia kifua, akaangalia tallness, akasema hii ndio hii. Sema CV. Mungu akamwambia ngo, sio hiyo. Akaambia mzee, kulingana na dini yetu qualification nao wako nao, lakini Mungu amekataa qualification yao. Geukia jirani mwambie ni qualification gani unatafuta ndio utumikie Mungu. That's why Winner Celebration Center, it is a fellowship where everybody is somebody.
Je, uko na mtoto mwingine? Yes, ambaye hawezi kuqualify. Niko na mtoto hana CV, bado anachunga kondoo, hana anything. Akaambia mwite. Daudi akiingia tu kwa boma hivi, Mungu akaambia Samuel, ndio huyu, huyu amequalify. Samuel anaambia Mungu, ni nini umeangalia? Sema neema, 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 neema. Ndio zako mwambie ni neema. Ndio zako mwambie ukiniona na huduma hapa ni neema. That's why kama kuna watu wangepewa power ya kuappoint watu hawangeni appoint because I don't qualify, but the grace ekatalapa. Ndio ukaweza kumwambia ni neema. Ni neema iko juu yangu, ni neema inafanya kazi, ni neema imeniona, ni neema imenichagua. Sema neema. Samueli akaambiwa ndio huyo. Ukiangalia Daudi amerarukiwa, ukiangalia Daudi ni kitoto, ukiangalia Samueli akasema huyo atafanya hii kazi kweli? Mungu akamwambia ndio huyu. Mimi ninaangalia moyo, ninaangalia moyo, mimi siangalii kama nyinyi. Mimi ni Mungu, ninaangalia moyo wa mwanadamu. Ishalabarasa katara, alipoangalia moyo wako aliona una qualify. Qualification to serve God ni usafi wa moyo katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaangalia moyo. Sema haleluya. Wakati Mungu alinicommission kuanza huduma, nilikuwa na trouser hata ifiki 5. Suti nilikuwa na 2, moja nilikuwa nimepewa na moja ilikuwa ya harusi. So sikukuwako na mavazi ya nini? Ya upasta sikuwa nayo. Nilikuwa na suti tu mmoja, suti ile ile, nguo ile ile. Sikukuwa na mavazi ya kuvaa, maana sikuwa na pesa. Lakini Mungu akasema neema imesema wewe. Neema imekuappoint wewe. Siku ile nilikuwa naanza huduma hii kukua hivi, nyinyi mmekuja juzi hawa. Nyinyi mmekuja juzi hawa. Hapa ilikuwa mbaya, hapa ilikuwa pipa ya takataka. Hapa ilikuwa mbovu. Unaona ile hema imeanua pale juu? Hiyo ndio ilikuwa nyumba ya kanisa. Hiyo unaiona hiyo? Ndio hiyo. Ilikuwa ukija hapa unanionea huruma. Haikuwa bio, ilikuwa jamvi. Ilikuwa watu wanakalia mambao mbao hapa. Lakini Mungu akasema you qualify, Simiyu. You qualify. I had no money. Lakini akasema you qualify. Sikukuwa na suti nzuri kama hii. Akasema you qualify. Sikukuwa nimenona. Akasema you qualify. Sikukuwa na gari. Akasema you qualify. Hata sikuwa najua kuhubiri vile nahubiri leo. Akasema you qualify. Sema neema. Sema neema. Sema neema. Na that way kwa hii kanisa, I don't despise anybody. I know God can use anybody. Hema kakalabashaka. Mungu anaweza tumia yeyote. Kwa nini? Ni kwa neema wapendwa. Nasema ni kwa neema wapendwa. Nasema ni kwa neema wapendwa. Ingekuwa ni Samueli ametukujia, hatungemtumikia Bwana siku ya leo. Ingekuwa ni Samueli ametuma kwetu akisema Simiyu, you don't qualify, lakini atukuzwe Mungu, neema imeniona, neema imeniona, neema imeniona. Mimi ni kazi ya neema, ninahudumu kwa neema, mahali nimefika ni neema, nategemea neema ya Bwana. Oh, shakarababusha. Neema inamaanisha si kufanya chochote. Neema inamaanisha sio Bible school nilienda. Neema haikuangalia kama najua kuhubiri. Neema haikuangalia kama ninajua sijui nini. Neema ilisema unatosha. Nasikia Nasema unatosha. Kwa nini unajidharau? Ni nini umeangalia kwa maisha yako ukadisqualify maisha yako? Ni nini umeangalia kwa maisha yako ukajidharau? Kwa nini unajidharau na Mungu anasema ni kwa neema? Ukisoma kwanza Waefeso 4:11, maandiko inasema, sijui kuanzia hapo juu, alipokuwa akipaa juu aliwateka nyara. Unaelewa maana ya kutekwa nyara? Unaelewa maana ya kutekwa nyara? Unaelewa maana ya kukuwa kidnapped? Tunaona mtu alikuwa anatembea barabarani, watu wakakuja na gari, wakamvalisha kikitu, wakamteka nyara, wakaenda na yeye hivyo. Sikiliza hii, sikiliza hii. Alikuwa anatembea barabara akienda zake, watu wakakuja na gari, wakamchukua tu abruptly na wakamfunga na wakaenda naye. Hiyo ndio inaitwa kuteka nyara. Hiyo ndio inaitwa nini? Kuteka nyara. Kwa hivyo alipokuwa akipaa alifanya nini wanadamu? Aliwateka nyara kwa ghafla bila kujua. Hey! Hey! Akawapa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa nini? Yaani kumaanisha kwamba hawakukuwa hata na ufahamu wa anything. That's why mimi ukiniambia nikwambie vile nimekuwa mhubiri, mimi siwezi kukwambia, sijui mahali nilitoka. Mimi sina historia na hata mjawahi nisikia hapa nikiwapatia historia ya historia ninawapea mimi nilikuwa nataka kuwa mwanajeshi. Na nikipewa chance sitawacha, nitachukua. Bado nitachukua. Maana roho yangu ilikuwa wapi? Hapo. Lakini on the way nikafanywa nini? Papa. Katekwa nyara. Nikawekewa the apostolic ministry ndani yangu. Sikukuwa ninaimba wapendwa, mimi siwezi kukuambia historia ya kuimba, mimi sina. Siwezi kukuambia vile ilikuwa mpaka nikaimba. Hapana, na sijawahi enda kaa chini nikafunzwa kuimba, nilijipata ninaimba. Ninakumbuka nikiwa kijana mdogo, nilijipata ninakemea mapepo, niko na mapicha nikichoma irizi kule sehemu za Mombasa, Mtomondoni, nimechoma, nimepambana Mshomoroni, kule Kongowea, Bamburi, Magongo, nikichoma mairizi. Ukiniambia simu ilikuwaje, mimi nitakwambia mimi sijui. Leo nimejua ni aje ilifanyika. Nilikuwa naendelea na shughuli zangu, nilikuwa na mpango wangu, maana nilikuwa na connection ya kuingia kwa jeshi, our family wako huko, lakini akili yangu ikiendelea kuwaza mambo na ujeshi, nikatekwa nyara pap, nikaambiwa sio huko, ni ujeshi ya pande ingine, nikawekewa kenye nimewekewa. Mimi sikuwa nasimama mbele ya watu, mimi sipendi hata kidogo, lakini leo naweza nikaongea hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na kwa maisha yangu yote, kama kuna story naweza ongea na wewe dakika nyingi, ni ya Biblia, ni mambo ya Mungu. Na that's why kwa hii kanisa Mungu ananisaidia kuona mtu akiwa bado hajajiona. Maana ukitekwa nyara ulikuwa umejipanga, na kama ungejipanga ungehepa. Inua mkono juu, sema nakupenda Mungu. Sema nakupenda Mungu. Ningekuwa ninajua wataniteka nyara, ningetoroka. Ningetoka kwa hii barabara na singetembea peke yangu, tungetembea wengi, lakini kwa sababu sikuwa najua. And that's why kwa hii ministry, let me tell you without lying, 95% ya watu wote wanahudumu kwa hii ministry hawakuwa wamekuja hapa kuhudumu, na wote tulisumbuana na wao. Si mnaniangalia nyinyi wote. Kuna watu hapa niliforce kuforce tu kwa kwaya. Ingia. Maana kenye naona wewe uone. Hii ni kutekwa nyara.
Na kupewa. Akili yako ikiwa bado inauliza ni nani mmenishika? Ni wapi mnanipeleka? Ukiwa na uoga, kipawa unapewa. That's why watu wengi hapa mnahudumu kwa hiyo huduma, haukukuwa unajua hiyo. Hakuna mtu hapo kwa hiyo huduma alikuja akiwa sober. Hakuna. Hakuna. Wewe ulikuwa umekuja ubarikiwe na Pastor Simiyu. Priscilla uwaambie. Leo unafanya kazi ngapi kwa hii kanisa? Kumbuka vile ulikuja hapa, ulikuja aje? Shikani si uwaambie. Wewe ulikuja tu kubarikiwa hapa peke yake. Hii mambo na upanza hivi vitu vingine hii hakuna. Lakini Mungu alikuteka nyara. Lakini Mungu alikuteka nyara. That's why si lazima iwe kwa moyo wako ndio ukubaliane na mimi. Maana Mungu hatakuambia nitakuteka nyara leo. Hatakuambia. Huyu sister tumekaa naye, nafikiri huyu ndio latest. Huyu ndio latest. Tumekaa naye miaka mingi hapa. Tulipoenda kuzunguka zunguka, Mungu ndiye akamtekea nyara hapa. Pa, Mungu akaniambia na huyu anaweza fanya kazi ya sherehe. Nikamtokea nikamwambia Sunday nitakuombea. Na si anafanya kazi tena. Masi, ulijua Sunday unawekwa usimamie ushirika? Uliwahi yote utawahi simamia ushirika? Mzima. Iko siku hata moja umewahi ota ati wewe sasa wewe upewe ushirika wewe. Who am I? Na ni mimi. Hata wewe ni mhubiri kweli? Masi, wewe ni mhubiri. Na sasa unapewa ushirika aje?
Neema.
Ingekuwa ni Samueli, tufuate process kwanza. Kuhubiri do re mi fa sol la ti do, alafu sema anahubiri. Mimi sijawahi ona Masi akihubiri. Miaka yote tumekaa naye hapa. Sijawahi ona Kisiba akihubiri, miaka yote tumekaa naye hapa. Lakini Mungu akasema nini? Patia watu ushirika. Na ukiwapatia ushirika wachana na wao. Waambie jipangeni. Mmewahi panga ushirika? Mmewahi panga ushirika? Si mnapangagwa. Lakini mkaambiwa je, ulikuwa umekuja kanisa kufanya? Ukuja tu ulipenda Simiyu na ubiri vizuri, si ndio? Ulipenda hii injili, si ndio? Leo umelanda wapi leo? Leo uko wapi leo?
Neema.
Leo uko wapi? Geukia mwenzako mwambie neema. Sema neema imenichagua. Geukia mwenzako mwambie siwezi elezea. Na kama vile mimi siwezi elezea, hakuna mtu atawahi elezea. Sababu hiyo ndio damu ina flow. Kama vile siwezi elezea, maana hata sikuwa natarajia. Hivyo hivyo hapa hakuna vile utatuelezea. Oh, unajua nimekuwa nikiomba sana miaka mingi nikuwe mhubiri. Ng'omo, hapa hakuna kitu kama hiyo. Hapa sema kutekwa nyara. Sema kukidnapiwa. Sema kukidnapiwa. Simama juu kwa miguu yako. Martin, sitaendelea Jumapili ijayo. Samahani. Hiyo ilikuwa powerful, si ndio? Ilikuwa yako. Martin hakuletwa kushiriki kwa hii kanisa. Martin aliletwa ni muombe. Alikuwa ameruka kichwa huyu. Huyu hakuletwa hapa akuwe mshirika. Aliletwa ni muombe akuwe. Leo wewe ni mhubiri unahubiri.
Neema.
Leo wewe ni kiongozi. Sema neema. Sema neema. Sema neema. Sema neema. Sema neema. Na watu wa neema wanadharauliwa sana na macho ya kimwili na wanaonekana hawawezi, lakini ukiwaweka kwa kazi utashangaa kama ni yao. Kwa kuangalia hivi, lakini wapatie kazi ndio utajua neema ni kali. Inua mikono yako juu. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili, unastahili Yesu kuabudiwa. Inua mikono yako tumwambie Yesu unastahili. Unastahili, Baba unastahili Yesu, unastahili, Baba Yesu, unastahili. Natumai leo kuna kitu mtu amejua. Sijui kama kuna kitu mtu amejua. Tofautisha vipawa vya kutamani na vipawa vya neema. Vipawa vya neema, qualification ni kumwamini Kristo. Vipawa vya kutamani viko na qualification yake. Tusomeni Biblia tuielewe vile imeandikwa. Tusikubali kuchukua Biblia kulingana na vile dini fulani ilisoma ikaelewa ikatuambia. Tuelewe vile imeandikwa, tukimbie nayo. Inua mkono juu, mwambie Yesu nakupenda. I love you Lord. I love you Lord. I love you Lord. I love. Inua mikono mwambie I love you Lord. I love you. I love you Lord. Oh, I love you. Jesus, I love you. Yeah. I love you, Jesus. I love you, I love you, Lord. Mwinulie tu mikono tumwambie Bwana nakupenda. Fungua tu kinywa chako tumwambie Baba ninakupenda. Daddy, ninakupenda Baba. Neema ikifanya kazi namna hii, kikubwa tunaweza fanya ni kumpenda, ni kumuishia, ni kumwabudu na kumtumikia. Umilele nitakuabudu. Milele milele nitakuabudu. Milele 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 yote, milele yote, milele yote Baba, milele milele, oh Baba, milele na milele. Milele na milele yote, milele na milele Baba. Milele na milele, milele, milele na milele, milele, nitakuabudu. Weka mikono juu, patie Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya. Nasema weka mikono juu, patie Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya. Salimia mtu mwambie niko hapa tu kwa neema. Geukia mwenzako mwambie kama si neema singekuwa appointed bwana.
Nimepatikana. That's why mimi sijivuni na situmii kiwango nimefika cha huduma na kuhubiri kufinyilia yoyote, maana sikufanya chochote ndo nikapewa. Sikuenda 90 days prayer and fasting. Father God, appoint me to be an apostle. I want to be an apostle. No. Mimi nilijipata pap. That's why sidharau watu. That's why najua hakuna level ya mtu hawezi enda. Hakuna. Na kwa winners we have hiyo kiwango ya people kukuwa bishops. We will have so many bishops in this ministry. Wa mama, vijana, wasichana, wazee. Kwa sababu neema inaendaga penye wewe haufikiri. Neema ina point mwenye udhanini yeye. Haiendi kwa wale ambao mnafikiria ni hao. Bwana asifiwe. Si mpaka hapo Mungu akubariki.